Wanasema tunamletea gesi tu, wameambatanisha na vitu vingine vingi vya kutosha kiukweli.
Yeah.
Yaani wako vizuri hao wote, ni classmate wake na Pasco, wamesoma wote, yani maana yake. Twende. Wana kamati, kuna kamati tuliweka kwa ajili ya ulinzi. Unapoona vyombo vinakata hivi, maanake kuna watoto wanachezea. Pasco ana neno la kuzungumza.
DJ shikilia kwanza kidogo.
Karibuni sana, mseme kitu.
DJ shikilia. Yeah.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukumbi hamna furaha? Hebu shangilieni hivi kwanza. Asante sana. Sisi hapo vyombo umevipokea ukavipeleka moja kwa moja, nataka kitambulisho kimoja kibaki kingine, lakini kwa sababu kimeshafika kule, basi hamna namna.
Ndio. Yeah, tunaweza tukaendelea, tuna program nyingine.
Sisi hapa ni vijana ambao tumesoma wote. Pasco huyu hapa tulikuwa tumeshirikiana katika masomo mbalimbali, lakini tumeona sio kwamba ameamua kufanya maamuzi kama haya mazuri, lakini tumeamua tusimtupe mbali, tuwe karibu na yeye.
Ndio. Yeah.
Tumeamua kumletea zawadi, ngapo ni kidogo, naomba kipokee kwa moyo mmoja. Sisi tumekuja kuwakilisha tu, lakini ndani ya nje ya ila hapa kuna wengine wako nje, ndani ya masomoni wengine wanaendelea, lakini tumejadili pamoja tukaweza kununua zawadi kwa wakati mmoja, tumeamua kuzibadilisha hapa.
Amina. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa baba Pascal, kama ungekuwa na shukrani yoyote ambayo unaweza kutuambia ili tupo hewani tuweze kuwatumia hata wengine waweze kujua tumekufikishia zawadi yako. Hayo
Sasa anaenda kupokea maiki naye kutoa shukrani zake. Karibu.
Na bila shaka shukrani zitawafikia itakapofika saa 4 dakika 30 kwenye group la WhatsApp.
Nadhani ujumbe umeshafika, maana hapa tuko live. Asante.
Nakuja na kamati.
Tufanye haraka maana muda sio rafiki.
Yeah.
Muda unaenda, muda sio rafiki. Basi
Haya, wanaokuja ni kikundi cha vikoba.
kikundi kizuri kabisa. Wanakuja kwa ajili DJ. Walete hao watu, walete hao watu.
Twende kazi.
Walete, walete, walete.
Baada ya hapo wanakuja kwaya AY ndio watakao kuja. Kama kuna ambao tuliwaita wakawa hawapo, wanaweza wakaja wakasema mimi sijatoa zawadi. Alafu tukaangalia utaratibu unaendaje.